Eh,
Nasema kwamba kimjazacho mtu moyo wake ndicho kimtokacho.
eh, eh.
Ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye collab kwenye live recording?
Wako wengi, napenda waimbaji wako nje. Wengine siwajui majina, napenda nyimbo zao tu nikizisikia najua ah, ese huyu kitu nikifanya naye huyu, watu fulani nikifanya nao.
Yeah.
Ya, lakini wasanii wetu pia hapa nyumbani wako wengi wazuri na natamani sana kufanya nao kazi. Siku Mungu akitupa kibali cha kufanya kazi, tutafanya kazi. Wengine tunaongea, tunapiga story, wengine tushafanya.
Yeah.
Ya, wengine nyimbo ziko studio hatujazitoa, tumetulia tu tumefanya nao, lakini Mungu atakaponipa neema ya kufanya live recording tutafanya tu, kwa sababu wako wengi wanaeleweka, wanafahamika, ambao wanafanya vizuri. So ni kuangalia tu kitu. Mimi naangaliaga vitu vingi hata nikiwa nataka kufanya kazi na mtu.
Ulishawahi kuwa kwenye list ya watu wa kwenda kuperform, halafu kwa namna moja ama nyingine ukakudisappoint and haukuwa kwenye ile list? Ilisha kutokea?
No, sijawahi, yani sijawahi, haijawahi, sijawahi, sikumbuki kwanza, sikumbuki.
Ni changamoto gani ambayo kwenye muziki wako wa gospel ni kubwa zaidi?
Changamoto kwenye upande gani?
Yeah, iliyokuta upande wa gospel, kwenye utumishi ambao wewe unamtumikia Mungu, ambayo ilikukuta ambao unasema this is a challenge.
Oh, siku hizi sioni tena kama ni challenge kwa sababu mwanzoni wakati naingia kwenye, wakati naanza kumtumikia Mungu, unajua unapokuwa umetoka kwenye kundi la watu ambao tuseme umetoka kwenye kundi la watu watenda dhambi, then unaamua kumpokea Yesu, unaamua kubadilika, una expect watu ambao utawakuta ambao wamemjua Mungu kuliko wewe kidogo, wamepata neema ya wokovu na wakapata kuwa watu wakubwa, alafu then na wewe ulikuwa mkubwa sehemu yako, mimi nilikuwa mkubwa sehemu yangu.
Yeah.
So unapotoka sehemu moja kuja nyingine, una expect vitu let's say upendo, hii wanaiongea sana upendo, hautatarajia kutengwa, hautatarajia watu wakuone we mchanga sana, kwa hiyo kuna vitu yani ngoja stay out of us kwa sababu ya we ni mchanga.
Yeah.
So ili ni disappoint mara ya kwanza wakati natoka, unajua nimekuja nikasema okay, ndani nataka nimtumikie Mungu. Kwa hiyo unakuwa sometimes unawacheki wale watu wa karibu, bwana tufanye kazi bwana, mimi natamani tufanye kitu fulani, inakuaje inakuaje. Lakini baadaye unaona unakosa ule upendo, unakosa kupokelewa vizuri. Ukipiga simu za waimbaji wakubwa unaona respond yao kidogo watakupotezea. Baadaye unaona mbona kama sieleweki, mbona kama anatengwa, mbona kama kuna kitu wanatamani kuniambia lakini hawaniambii. Lakini baadaye nikagundua sitaki sipo kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu, na anayebadilisha na kumfanya awe perfect ama mtu ambaye mimi alitakiwa nibadilishe ni Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Mungu nataka nibadilishe mimi, sio mwanadamu. Na pia sikuja kutumika nitoke kwa njia kwamba mtu fulani bila sisi asingefika hapo. So nafikiri Mungu labda alikuwa ananifundisha kitu fulani kwamba natakiwa nimtegemee yeye tu kwa akili zangu zote, mawazo yangu na nguvu zangu zote. Nimtegemee Mungu na yeye ndo anipe neema ya kufikia goals zangu, kama ni kuwa mtumishi mkubwa ama kuwa nabariki watu kupitia neno lake, kuhubiri injili kupitia uimbaji. So nafikiri alitaka tu nisitegemee hivyo, yani baadaye ikaona kwamba kumbe ukubwa niliotoka kule na huku pia nimeweza kuwatawala. No. Nafikiri aliamua kunishusha kwanza 100%, ninyenyekee, nijifunze, nijue watu waliopo na nijue aina ya vitu vingi vingi. So baadaye akanifundisha, nafikiri nikapata mchungaji mzuri, akanitreat vizuri. Baadaye nikagundua oh. Kwa hiyo sikuwalaumu tena wale watu ambao walikuwa hivyo, kwa sababu nilijua ni Mungu alikuwa ananifundisha kitu ili mimi pia baadaye nikisimama niweze kuwashika mkono watu wengine, lakini pia niheshimu nafasi zao na niheshimu nafasi ambayo pia nilikuwepo, na pia nimtegemee Mungu kutoka from scratch mpaka atakapoweza kunipeleka yeye. Na nafikiri ili work out pia, ikanisaidia.
Hongera, maana hata Biblia inasema na alaaniwe amtegemee mwanadamu.
Yeah. Kabisa. Ndio maana hapo katikati unaona mimi tangu natoka mimi sikuwahi kuwa na collab na mwimbaji yoyote.
Okay.
Sababu nilikuwa nimeshaziomba sana collab afu nikatolewa nje nyingi sana. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ilibidi Pambane mwenyewe.
So sad of course.
Nilimwambia Mungu, mimi nikija kuomba mtu collab nipige kofi.
Yeah. No, hapana, lakini unajua kitu kizuri ni kukuachilia.
Ni ile kibinadamu. Yeah, no, ni ile kibinadamu sasa. Unajua wakati ndo nina hasira, unajua ile sasa, mbona washikaji wananifanyia hivi wakati nina uwezo hata kuwalipa kama wakitaka hela.
Yeah.
So ni ile tu kujiami kwamba mimi nikija tena kufanya hivi. Lakini baadaye Mungu aliponibadilisha nikaona oh, kweli bana, nafasi zao pia ilikuwa sio rahisi kumwamini mtu ametoka tu juzi kwenye secular leo anakuja kuokoka anataka kufanya na wewe. So nao walikuwa wanalinda heshima zao kwamba huyu jamani kweli huyu au amekuja kutupima, sisi tukajichanganya naye, baadaye karudi kule kule. Kwa hiyo nilielewa Mungu alinipa busara hiyo, alinipa hekima hiyo. Kwa hiyo nao tunafanya kazi, tunapiga nao story vizuri na wafurahia, wanafanya vizuri marafiki zangu, yani tuko poa, tunaongea, tuna namba za simu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwenye hiyo. Lakini niliamua kusimama mwenyewe ili Mungu anitambulishe kwa watu. Na ikawa hivyo na namshukuru Mungu so sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.